Mheshimiwa Joseph Musukuma, atafuatiwa Mheshimiwa Joseph Zakaria Kamonga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Nishati. Lakini nianze kwa kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa message uliyotoa kwa vijana wetu. Ni nzuri sana, wakaifanyie kazi. Kwamba cheti sio issue, issue ni maisha. Kwa hiyo mnasoma mpate vyeti ili muingie kitaa mpige kazi, sio kung'ang'ana kutuma CV kwa wabunge kutafutiwa kazi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri uliyoifanya. Wabunge wote tuliomo humu, hakuna mbunge amepata kura bila kutaja Wizara ya Nishati, hasa upande wa umeme. Ni kazi nzuri, tunaendelea kukuombea wewe pamoja na wataalamu wako wote mfanye kazi bila kuogopa. Najua mtapigwa mishale, lakini sisi wabunge tunawategemea, maana 25 tutategemea tena kuisema vizuri kulingana na ile ahadi mliyosema mtamaliza vijiji vyote. Lakini la pili, Mheshimiwa, niseme kuhusu swala la bwawa la Mwalimu Nyerere. Niwapongeze sana serikali, lakini kupongeze waziri. Sisi kama kamati tulienda kutembelea mradi ule. Ni heshima kubwa sana. 85% ya mradi wasimamizi wake ni wazawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Hii ina tafasiri nzuri, baadaye tutakapoanza kujenga mabwawa yetu mengine tutakuwa na wataalamu waliobobea ambao tumewajengea uwezo kwa kuwapa zile nafasi za kusimamia mradi. La tatu, Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze swala la depo za mafuta. Mheshimiwa Spika, ndio maana mimi huwa nikisema humu kuna watu wananipiga mishale. Sisi wa Tanzania ni wazuri sana kupanga mipango. Serikali iliamua kupanga mipango na kuhamasisha wawekezaji wa ndani kwamba mnataka kuwa na depo Mtwara na depo Tanga ili kupunguza msongamano wa malori Dar es Salaam, lakini pia kulinda hata barabara zetu kule Dar es Salaam. Mkahamasisha watu wakawekeza Mtwara, mtu akawekeza Tanga. Na serikali, Mheshimiwa Rais na viongozi wote wakubwa wameenda kuzikagua depo zile. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wazao hawa kuinvest kwenye hizo depo, wamekopa benki, serikali imewatelekeza. Katika mpango mliokuwa mmepanga, na tulipitisha sheria hapa Mheshimiwa Spika, kwamba mafuta sasa yatanunuliwa kikanda. Kanda ya kaskazini watanunua depo ya Tanga, kanda ya kusini watanunua depo ya Mtwara, lakini hata yale mafuta yanayoenda nje ya nchi kwenye nchi zinazopakana na Tanzania, baada ya kuinvesti, mpango huu umekufa, watu wamekopa hela zao kwenye mabenki, sasa wako tabani. Sasa nikuombe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, ile sheria tuliyoipitisha hapa ya kwamba mafuta yauzwe kikanda, depo zipo na serikali nyinyi ndio wajibu wenu, mlileta huo mpango mkawaingiza chocho wafanyabiashara. Ni lini mnaanza kuusimamia huu mpango? Kwa sababu sheria na fine tulishapitisha hapa bungeni, watu waende huko. Hata nchi kama Rwanda na Uganda mnaweza mkawapeleka Tanga, wale wanaotoka Msumbiji wakaenda Mtwara. Hii mnakuza na miji mingine, unapopeleka malori zaidi ya 1000 unafungua fursa za magesti, lakini na vitu vingine. Na hii inasaidia hata hiyo mikoa iliyoko pembezoni kuwa na uchangamfu. Na Mungu hakufanya makosa kutupa ziwa na tukaligawa katika bandari hizi tatu. Ninashauri sana Mheshimiwa Waziri, ukija hapa uje na majibu sahihi. Lakini swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, tulienda kukagua sehemu ya uagizaji wa mafuta kwa pamoja PPPA. Ukiangalia kwa mwaka mzima makampuni ya nje tu ndio yanachukua hiyo kazi. Sisi kampuni za Tanzania tumekuwa kama wasindikizaji, na sababu ni nyepesi Mheshimiwa Spika. Mwanzoni walikuwa wanaagiza kwa pamoja na makampuni yote yalikuwa yanatakiwa yawe ya Watanzania, lakini baadaye sheria ikabadilika kwamba tuingize na makampuni ya kimataifa. Makampuni mengi yote yanayobidi na kushinda yote ni makampuni ya nje, lakini yana kampuni za Kitanzania. Hayatumii kuomba kwenye kampuni za Kitanzania, yanatumia kuomba kwa kampuni za nje. Sasa wanaposhindana na Watanzania, Mtanzania ana mkopo wa 14% wa CRDB. Hawa wenzetu wana mkopo wa 1% mabenki ya nje. Lakini cha kushangaza zaidi Mheshimiwa Spika, wanaposhinda, ikitokea umeshinda Mtanzania, unatakiwa uje ulipe, baada ya kulipa kodi zote za mafuta, unatakiwa ulipe income tax na ulipe service levy. Mtu akishinda na kampuni la nje halipi income tax wala halipi service levy. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, mimi niko kwenye hii kamati, Hiki kitu hakiwezekani Mheshimiwa Waziri, lazima ubadilishe sheria, utenganishe sehemu waagize wazawa na sehemu nyingine waagize, ama yale makampuni ya nje watumie zile kampuni zake za ndani ili serikali iweze kukusanya kodi.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, ninaomba sana wapangaji muwe mnanipanga siku ya kwanza.
Asante sana.
Hizi dakika 5 mashini inachemka naambiwa sana. Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Msukuma.